Nimeshakwambia hiyo mimba ni siri yako wewe na mimi. Sitaki mtu yote ajue kuhusu hiyo mimba. Sasa ole wako unyanyue hicho kidomo chako hicho, nisikie mke wangu amesikia chochote kuhusu hiyo mimba, utatafuta baba huyo mtoto.
Abdul, hii siri mpaka lini? Mimi nimechoka kukaa na hii siri. Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo? Afu kumbuka hii mimba irudi nyuma. Miezi inaenda, mimi nakaa kila siku peke yangu. Inaweza likanitokea la usiku, mimi nitafanyaje peke yangu? Mimi natakiwa watu wajue, watakiwa watu wajue. Kwa nini wasijue sasa?
Nimeshakwambia chochote kitachotokea mimi ni juu yangu. Sasa nakwambia ole wako. Ole wako mke wangu ajue chochote kuhusu hiyo mimba.
Abdul. Abdul! Kila siku mimi tu. Nahitaji kuwa na baba bora, lakini si mfano wa baba bora.
Hanifa,
Karibu.
Mbona unalia Hanifa?
Ah, amna, nimeamka tu leo sijisikii vizuri, kwa hiyo sikutisha.
Hapana. Wewe ukaniambia usinitishe ilhali nimekukuta nje unalia Hanifa. Embu jitahidi kuniambia nini tatizo. Tulikubaliana sisi ni marafiki na si marafiki tu, ni ndugu sasa. Kwenye shida, kwenye raha tutakuwa pamoja. Hebu niambie Nifa, unapitia wakati gani?
Ah, wewe acha tu. Nimeamka leo yani nawaza vitu vingi vingi vingi. Yani unajua natamani ningekuwa na mama karibu hapa. Ningeweza kumwambia vitu vangu vingi. Si unajua tena wazazi wako mbali, ndo tatizo. Unajua nikwambie kitu aje? Mimi ni mwanamke mwenye hisia, alafu ni mjamzito, natamani sana kuwa na watu wa karibu. Alafu kija kuangalia sina watu wa karibu. Yaani hiyo hali inanitesa. Kwa hiyo kuna vitu tu yani kama vinanichanganya changanya, lakini hakuna tatizo lolote. Kweli tena.
Nifa, kwani si uliniambia utawasiliana na baba mtoto wako? Ehe, amesemaje?
Hapo ndo kwenye changamoto. Hivi Hajra, hatuwezi tukaongea vitu vingine bila kumuongelea baba mtoto wangu?
Mpaka nakuuliza hivyo, natafuta suluhu. Mimi siwezi nikaondoka nikakuacha wewe huko kwenye hali hiyo. Nitakuwa rafiki wa aina gani? Tumekubaliana matatizo yako ndo matatizo yangu mimi. Niambie sasa.
Mimi baba mtoto wangu hayupo. Amesafiri, ameenda mbali. Hilo ndo tatizo, ndo maana nawaza.
Ah, Nifa naumia, yani naumia sana kutokana na changamoto unayopitia, lakini naomba nikuombe kitu kimoja.
Kitu? Kitu gani?
Unaweza kwenda kukaa kwangu?
Kwako?
Mimi nitajaribu kuongea na mume wangu. Mume wangu mimi nimemuelewa. Alafu isitoshe anakufahamu. Anakufahamu vizuri sana. Anajua wewe ndo ndugu yangu kwa sasa. Kwa hiyo hataleta shida yoyote. Kwa sikia, hiyo kazi ya kuongea na mume wangu niachie mimi. Najibu tutalipata leo leo na ni zuri tu wala sio baya. Cha kufanya hapa ni kuingia ndani, tujiandae, twende kwangu. Hilo yani halina tatizo lolote Nifa. Kwa mimi hapa sasa hivi ninakuomba wewe uridhie tuondoke. Mimi siwezi nikaondoka nikakuacha ukiwa katika hali hiyo Nifa.
Kweli?
Kweli rafiki yangu.
Basi sawa, mimi nimekubali, lakini nina mashaka kwamba mume wako anaweza akakubali.
Niamini mimi, mume wangu ni mtu mzuri sana, atakuelewa tu.
Kweli?
Kweli.
Haya, asante.
Wewe Hanifa, umefuata nini hapa? Wewe sishakwambia uchunge ile domo lako, sitaki mke wangu ajue chochote kuhusu mimba. Hanifa, chonde chonde utanivunjia ndoa yangu Hanifa. Hanifa, ukivunja ndoa yangu Hanifa, ukivunja ndoa yangu sintokaa kukusamea Hanifa. Hanifa, hiyo Mbona wewe nimeshakwambia nitahudumia kwa kila kitu Hanifa, mbona unielewi? Ila mimi sitaki mtu ajue Hanifa. Hanifa usije ukanikunjana.
Mume wangu.
Mambo mke wangu.
Safi, karibu.
Asante. Na watu mgeni.
Na mgeni. Huyu mbona wa kwetu huyu? Karibu ukae.
Unajua nilikuwa nacheka cheka na Hanifa hapa kidogo.
Za kazi.
Alhamdulillah.
Basi kama unavyomuona hapa Hanifa, Hanifa ni mgeni wetu sasa hivi. Maana tumekubaliana ya kwamba aje kukaa hapa kwetu mpaka kipindi ambacho atajifungua. Sababu ukiangalia kule hana usaidizi wowote. Na mimi ndo kama unavyojua mume wangu, mimi ndo rafiki na mimi ndo ndugu yake. Mimi ndo babake, mimi ndo mama yake. Na maana kwa lolote lile tutalibeba. Unanielewa? Kwa ndo hivyo mume wangu, kwa sababu nilimwahidi Hanifa kwamba nitaongea na wewe alafu tukae naye, na ninaamini hili jambo kwako si kubwa. Kwa nakuomba mume wangu mpokee Hanifa. Hanifa ni wa kwetu. Hanifa anatutegemea sisi. Hanifa anataka tumfariji, anataka tumliwaze. Mume wake ndo hivyo mume wangu, wanaume na nyie nanyi mkicharuka akili zenu haeleweki, na kama unavyomuona. Kwa ndo hivyo mume wangu.
Haya, usijali Hanifa, karibu, jisikie uko nyumbani.
Shemeji, asante.
Haya, usijali. Haya, nipo ndani.
Haya mume wangu, ngoja sisi tupige pige umbea hapa.
Mume wako ni mtu mkarimu sana, wala sijategemea kama anaweza kulikubali hili kirahisi.
Wewe mume wangu ni mtu mmoja poa sana. Vitu vidogo, unajua mume wangu ni ana utu. Mume wangu ana utu sana. Jambo kama hili hawezi kulikataa, na ndio maana mimi nilikuhakikishia, nikakwambia kabisa. Yaani hili jambo kwa mume wangu si jambo kubwa kabisa.
Za asubuhi. Za asubuhi.
Salama. Nisikize nikwambie kitu Abdul. Tena unisikize kwa umakini. Mimi nimechoka. Si unanielewa vizuri eh? Nimechoka kukaa na hii siri. Kiufupi naomba umwambie mkeo kama hii mimba ni ya kwako. Na ukishindwa kumwambia, mimi nitamwambia kama hii mimba inakuhusu na ni ya kwako. Si unaona vizuri? Una kitu kimoja unakifanya ambacho mimi sikipendi, afu ukiniona ndo unakizidisha, hasa ukimwona mkeo. Mnatekenyana tekenyana hivi unavyojihisi wewe, mimi sina moyo au siumii, si ndio? Sasa nisikilize, kati ya haya mawili uchague moja. Mimi nimwambie mkeo kama hii mimba ni ya kwako, au we mwenyewe umwambie mkeo kwamba hii mimba ni ya kwako na inakuhusu. Badala ya hivyo, ndugu yangu, utaniona mbaya. Kwanza kama leo mashetani yangu ndo ameamka hayako sawa kabisa, nimechoka kiufupi.
Wewe Hanifa, unaelewa unachokiongea kweli?
Wewe ndio uelewe mimi ninachokiongea kitu gani.
Hanifa, wewe mke wangu sikakupokea kakustiri, wewe unaishi hapa vizuri. Sasa unachotaka nini zaidi mimba? Haya, wewe endelea na usafi Hanifa, mimi ngoja niende geto. Mke wangu karibu. Naenda kupika.
Abdul, ina maana hii mimba ni ya kwako?
Pole, hujaelewa vizuri tulichokuwa tunakiongea.
Abdul, naomba umwambie vizuri tu mke wako kwamba hii mimba ni ya nani. Sikiza nikwambie kitu Hajra. Nimechoka, nimechoka, nimechoka kunyanyasika. Kwanza nyinyi mna makusudi, nyinyi watu wawili mkikutana. Mnatekenyana, si mnafanya. Mimi najisikia vibaya, sawa? Kiufupi hii mimba ni ya mwanaume wako au ni mwanaume wetu wote. Sawa? Hii mimba ni ya Abdul. Tusichoshane. Nilishakwambia leo nataka kijulikane kila kitu. Kiufupi lea mimba yako. Hii mimba ni ya Abdul.
Hanifa, kwa hiyo mimba ni ya mume wangu mimi?
Mimi usinichoshe. Yaani mimba inichoshe na unichoshe. Usichokijua hapa kitu gani? Abdul, ongea na mwanamke wako, sawa? Msinichoshe. Wewe Abdul wewe.
Mke wangu.